Unapata hadi mkono huku. Ukiangalia mkono ya mdemu na ni mdemu akikudu hivi unadhani ni sandpaper. Juu hiyo kitu haijaitoka hapa. Ukilala iko hapa. Ukiamka iko hapa. Hiyo inakuanga ni waste ya cocaine. Hiyo unaivutanga na sigara. Unaivuta na fegi. Unatoa toa fegi kiasi, unaiweka alafu unarudisha fegi tena. Alafu sasa ni unapata unajipata umedenga tu hivi. Eh? Una ile time ya ati wewe ondoka. Hiyo nguvu yuko ishaisha kwa mwili.
Ehe.
Sasa utatumika tu, wewe uko tu hivi.
Jamaa wanakaa mtu
Wanakaa mtu
ana sweep in
zote. Mi hata kuzaa nilizalia kwa streets. Tunalala nje. Unaingia tu kwa gunia na unalala. Na saa hizo uko mamsi, baridi huwezi sikia.
kukula.
Kukula tuna duru. Unaomba uncle, auntie.
Majina ni
Josephine Waithera.
Josephine Waithera.
Yeah.
Mama, pale home ukigrow, kwanza ukigrow life ilikuwaje?
Life ilikuwa hard. Hard sana. Sasa ilikuwa inafika mahali si mkoro yetu tulikuwa tunaenda kuchemba hizi bones, hizi mfupa. Sasa tukienda tukichemba, hiyo time ilikuwanga inatokanga kilo moja ni 3 bob. Tukipata mahali wamemwaga hizi mangozi za chips, hizi za waru. Sasa tukipata waru moja moja, hizo ndio tunaokota. Akipima hivi kama ni mafuta, mafuta unapata hata kama ni ya 5 bob ya kuuma hivi tunaweza itumia siku 4 ama 3. Hiyo mafuta ya kuuma. Sasa ikakuwa siku moja hatukuwa na chumvi kwetu kwa nyumba. Sasa mimi nikaenda kuomba kwa mwanaume mwingine. Kwenda kuomba kwake, mi alinishughulikia tu mbele na nyuma. Mbele na nyuma, ikakuwa tumekosana sasa hadi madhe akaanza kuonanga nikaa vitu nilikuwa nafanya, nikaa vitu nilikuwa nafanyanga.
Oh, madhe alianza kukujudge ni kama ulikuwa unafanyanga hivyo.
Nikaa ni vitu nilikuwa nafanyaga. Sasa mi madhe after tumekosana naye, after nimepona, mi nilionanga ni poa, baada ashindange akinitukana, ananiambia hivi, ananiambia hivi juu niko na ball. Mi nikahepa.
Hii time ukikuja kupata ball ulikuwa umefikisha miaka ngapi?
Hiyo time nilikuwa bado mi niko mless sana. Ndio nilikuwa naenda kuingia 20.
Na masomo kidogo shule kulikuwaje?
Nilifika class 3. Juu madhe hakuwa na do.
Nini?
Nafukuziwa food. Si unajua hiyo time hatukuwa si tukuwa tunalipa kama sahi. Unapata ni food, pesa ya kuni, ama unapata ni pesa ya mtihani. Saa hizo madhe hana. So unaona ikabidi tu mimi nimeacha chuo tu hivyo. Ikabidi sasa tunabebanga tu gunia mimi tukiendanga na madhe.
Mnaenda na madhe kudhora. Hii time we ni wangapi mtaa?
Mi sahii mi ni wa pili kwetu.
Second born.
Yeah.
First born ako wapi?
First born hayuko huku. Ako Nakuru job.
Ako Nakuru.
Yeah.
We saa hii maisha yako na familia yenu, saa hii as we speak, life yenu pale home, mnaongeanga, mnaishi aje?
Mi tangu madhe nitoleange, yani ikaangenikana ananitusingi daily juu ya hiyo kitu. Si ubonga but once. Once sana. Hata madhe mwenyewe alitokanga huko akaenda ushago. Juu maisha ya huku angewezana nayo.
Angewezana nayo.
Sasa mimi ndio mi niko na mtoto wangu. Mi ndio nahasolia mtoto wangu. Naingia job. Naacha mtoi baby care. Naingia job. Juu hata hao yenyewe venye kulinyesha juzi. Kao kenye nilikuwa nako na kamati tu kadogo tu hivi. Nilikuwa nimepeleka mtoi baby care. Nilikaa nikapata isha nini. Nimeshapata maji nini. Mi nikatoka. Kutoka nikaanza kuomba usaidizi, nikaona hakuna mtu anaweza nisaidia. Hata wenye huita ma best friend, mtu saa hizo ndio anakutoroka saa zenye uko na shida.
Hii mvua yenye imenyesha juzi
Hiyo mvua yenye imenyesha juzi.
imekuchotea mattress kwa nyumba.
Kalikuwa tu kama mattress tu haka tu kakusoma tu. Kenye tu mimi yenyewe nikikaa mtu na relax na mtoi wangu.
Turudi hapa nyuma, tuanzie time sasa ulikuja ukapata ball.
Ulianzia wapi? Kuna zile nini ukisikia just toa ile ya toa toa, usiogope. Watu wasianze kusema Titus OP ya tumia. So turudi hapa time ulikuja umepata ball, wanaume wenye walikutendea unyama, huyo mwanaume mwenye alikutendea unyama, ulijaribu kuelezea mam, manze, huyu msee amenifanyia hivi na hivi, mama aliichukuliaje? Na wakati alijua uko na ball, so ulianzia wapi life?
Huyo msee venye alijua amefanya hivyo, huyo msee alihepa. Madhe alishughulika, yes. But alianzanga kukaanga ananitukananga tu kila saa. Ball yangu tu ina grow. Yeye ananitukananga tu, ananitukananga tu. Sasa unaona ikabidi nimehepa hata kabla sijabona. Nikaenda nikaanza kuishi huku kwa streets huku. Nilikuwa navuta hadi ile kitu ile inaitwa mlele ile.
Kamsi.
Samsi, na saa hizo niko na ball. Nikaishi base na machokora.
Ulianzaje kuvuta kamsi? Nani alikuintroduce kwa kamsi? Ulikuwa unavuta before?
Before sikuwa navuta.
Nani alikuintroduce kwa kamsi?
Nilienda nika company yenye ilikuwa huko. Mi sasa venye unaendanga unapatana na mtu. Si mi natembea tu. Nikajua kuna kuanga na base watu doze. Maboi na mademu wako wengi. Kuna line moja inauza nguo 20 bob, inajaa kwa kachupa fulani. So ulikuwa unanipata tu mimi niko tu na kakitambaa kangu na ball yangu niko tu hapa. Ni mastori tu.
Yeah, because mi huona mademu wengine wengi wako street, ako na ball na ako na kamsi. Effect ya kamsi maybe kitu ilikufanya wewe upende kamsi na ukose kutumia kitu kama bangi ama ukose kutumia kitu ingine. Nini ilikufanya wewe ukaanza kutumia kamsi?
Kamsi kenye ilifanya nianze kutumia juu wenye sasa ule mdemu mwenye nilipatana naye nikamwambiaje, ni aje mimi aki sina mahali naweza doze, nipata naye Donholm. Akaniambia twende Mtindwa, kuna base iko Mtindwa. Akaniambia twende. Mimi sasa niliona wanavuta hiyo kitu, nikataka kujua venye inaonjanga. Sasa hapo na hapo nikaingililia na nikaingililia kabisa. Mimi hata kuzaa nilizalia kwa streets.
Wait. Tulia. Uko na ball na unapiga kamsi.
Vibaya sana.
Usiku unalala wapi?
Tunalala nje. Unaingia tu kwa gunia na unalala. Na saa hizo uko mamsi, baridi huwezi sikia.
Kukula?
Kukula tuna duru. Unaomba anko anti.
Unapewa?
Unapewa. Saa hizo sina kwa kuogea. Siogi, niko mchafu, niko na mimba. Mbona usipewe? Nipatane na mtu kama wewe. Mbona usinipe?
Na uko na ball.
Na niko na ball. Si utanipatia? Most hata nilikuwa napatana nao wengine wananiingiza supermarket. Wananichukulia kila kitu nataka. But unapata juu niko natakia ile MC. Naenda nauza hizo vitu very cheap.
Eh?
Naenda navuta MC, nikabuy kitu siku ya kwanza nikabuy towel ya mtoto.
Umeanza kujipanga.
Nimeanza kujipanga sasa. Kulikuwa na dem tu hapo tu bado alikuwa amezalianga tu huko street mademu wa watoi watatu. Akaniambia hata kama unapiga hii kitu jipangange kidogo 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 kidogo. Ni siku ya kwanza nikabuy, siku ya pili tukatukanana naye vibaya sana hadi tukapigana, akanipiganga hii chupa ya na niko na ball. Hao tu wenye upita tu nikapeleka nguo hosi. Shida tu imenipitia mingi sana.
Ukapelekwa hosi, nani ana wale wapita njia tu?
Wapita njia.
Na sasa uko na ball.
Eh, sasa hiyo niko na ball. Sasa hizo tuko hizi vitu tuna fight.
Mama, kamsi ukivuta kamsi, mtu uhisiaje?
Unasikianga haire mbaya. Unasikianga hakuna mtu ako kwa hii dunia kaa wewe. Hakuna, na unaona hakuna mtu anaweza kuambia kitu. Na unaongea tu venye unataka.
Kwa street niko sure kwamba kuna kamsi. Kamsi ndio alele.
Mlele.
Mlele. Alafu kuna ma whites. Na ma yellow. Ma yellow ndio ma whites.
Iko tofauti.
Yellow ni different.
Kuna white na kuna yellow.
White ni gani?
White, saa hiyo white sijui jina yake sana, naijua white, but yellow inajiita Cosipam.
Cosipam.
Yeah.
White I think ndio Cosmo.
Cosmo.
Cosmos. I think something of that sort.
Cosmo ni hiyo yellow.
Oh, Cosmo ni hiyo yellow. White iko na jina yake.
Ndio sasa inaitwa ikiwa full Cosipam.
Alafu bangi.
Eh, bangi.
But kwako wewe hii time, nataka tu hii time tu uko na ball. Ni dawa gani ulikuwa umesha introduciwa kwa madawa kama gani?
Kwa madawa time niko na ball.
Yes.
Nilikuwa nachapa ndomo, nachapa mlele. Ai, steam sasa huku hakukuwa na steam. Unapata huku hakukuwa na steam. Ni hii tu. Unapata hadi mkono huku. Ukiangalia mkono ya mdemu na ni mdemu akikudu hivi nadhani ni sandpaper. Juu hiyo kitu haijaitoka hapa. Ukilala iko hapa. Ukiamka iko hapa. Hiyo ni kitu nilikuwa nishazoea.
Kundenga ilikuwa inatokea wapi? Because naonanga mtu akiipiga anandenga.
Kundenga. Kundenga labda sasa uko umepiga, kuna ingine inaitwa DB. Hiyo inakuanga ni waste ya cocaine. Hiyo unaivutanga na sigara. Unaivuta na fegi. Unatoa toa fegi kiasi, unaiweka, alafu unarudisha fegi tena. Alafu sasa ni unapata unajipata umedenga tu hivi.
Yeah.
Denga hivi.
Lakini uko rada.
Korada mbaya. Taka umeshikilia kitu hivi mtu hawezi ibamba. Unaona?
Makarao akitokea.
Ai, si uko tu hivi, utakupeleka wapi? Umedenga tu. Kuna kitu ingine.
So unasema ulifanyiwa shopping ukarudi ukaenda ukaikinda.
Ai.
Uende Mlela.
Nienda kukinda. Nilirudi ghetto. Nikakaa mgeto mguu tu pole pole. Nikamlela kangu nimepitia reri, ka shopping kangu. Ilikuwa ni mchana. Nikakaa mkoa wa madha wa chwadi wa changa. Kamkoa wa madha wa changa ni wa tamaa. Hizo niko na unga mbili, niko na maziwa, niko na nini. Saa kitu kama unapata kama ni hiyo unga inaweza kaa 200. Unaenda unauzia mtu hata so ama 90 bob. Unapiga hiyo changa. Kirudi huko base kwa haire mbaya sana. Kona doza kamlela hapa.
Ulikuwa una make sure je ball yako iko sawa, hauumizi mtoi, ulikuwa unalalaje?
Sikuwa na make sure kitu. Mimi nilikamingi kujipata hata nimebonia base.
Siku ya kuboni ilikuwaje?
Siku ya kubon tu mimi hata sikuwa najua ni siku gani. Mimi nilijipata tu ni madem tu wenzangu tu walinisaidia wenye wamebon. Wakanikatia mtoi, wakanifungia kitovu vizuri. Wakanifungia na ile hiyo tu ndio nilikuwa nayo. Kwa wenye tulikuwa nao sasa base. Ndio walikama wakanivalishia mtoi nguo zingine na ni nguo chafu, si ati ni nguo safi na ni newborn. Ni mtoto amezaliwa.
Mtoto wa street.
Wakanivalishia tu nguo tu hizo chafu.
Umeanza life ya street, uko na mtoi wako, unalala aje, unaoga aje, akakatoi kanavaa pampa kana mnakaaje?
Akaogi.
Hebu tueleze ile life ilikuwa aje pale.
Sasa venye mimi nilizaa huyo mtoi wangu. Sikutokanga hiyo siku. Kuna best yangu tu mmoja tulikuwa tunasikizana hapo. Alikuwa anaenda akiomba. Si ako na mtoi mdogo. Akibaiwa kitu kama pampers, yeye ndio ananipatia pampers mbili. Lakini ananipatia na masharti. Wewe pia wewe ujue pia wewe ukisikia sikia fiti, ukienda ukiomba hizi utanirudishia. Utanirudishia. Sasa ilikuwanga ni hivyo. Hadi ikafika mahali mtoi wangu akafika wiki 3. Wiki 3 ndio kuna best yangu bado tu fulani alikuwa anajuanga mokoro alikama akaniambia, "Ai, ni wewe, nini unafanya huku? Ushapata hadi mtoto?" Nikamwambia eh. Si ndio tukakaa hivi, tukakaa mgeto.
Sasa hiyo umebeba katoi umekafunga na nini?
Eh, nimekafunga na kinini tu kia street tu.
Kitambaa.
Eh, kitambaa.
Lakini hiyo time ulikuwa unalala bado kwa gunia na mtoi.
Eh, vizuri sana. Si ni dabla kubwa, ni kubwa. Ni kubwa. Sasa saa venye si tulikujanga huku na huyo mother akaniambia ni aje, kuna base unaweza anza kuuza nini? Unaweza anza kuuza club. Si mimi
Hiyo time hujajikinda, hujaanza kujikinda, kujiuza.
sijaanza bado kujikinda
Hiyo street ulikuwa umejiweka safe kabisa.
kabisa.
Hakuna mwanaume alikuwa anakuchezea.
Walikuwa wananichezea wengi sana, hata nikiona hiyo ball. Juu unapata saa hizo umendenga. Eh? Una ile time ya ati wewe ondoka. Hiyo nguvu yuko ishaisha kwa mwili.
Ehe.
Sasa utatumika tu, wewe uko tu hivi.
Jamaa anakaa mtu
Wanakaa mtu
ana sweep in.
zote zote wote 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 wanafuatana hivi, afu na unajua pia wako. Alafu pia hii kitu iko na taki mbaya sana.
Mlele iko na taki mbaya sana. Sasa mimi niko tu
Wewe unasikia mtu kwa mgongo na bend over.
Vibaya sana. Unapata hata mwingine anakupiga na anaona tu bado uko na ball. Unaona baada huyu msee anipige, acha tu nimgee.
Hii ni ya free pale kwa street, free kabisa.
Eh, kabisa. Kabisa kabisa. Na wanakupiga na hata wanaweza kufukuza hiyo area, utalala hiyo area hiyo siku.
Usipo
Usipowagei. Sasa inabidi. Utafanya nini?
Ukakaa mtaa.
Nikakaa mtaa sasa. Nikakaa huyo mmadha sasa kakama akanishow. Kaniambia kuna base naweza kupeleka ukindange nini? Cham. Mi nikaenda. Kukinda cham siku ya kwanza. Ai, huyo mmadha akanihesabianga short. Nikaa hataki kunipei. Na bado naona niko na majukumu, niko na mahitaji, niko na mtoi hapo. Siku ya pili nikauza tena cham, tena short. Nimeenda short sijui ya so mbili, so tatu. Na hiyo so mbili alikuwa ananilipanga wanchuani ama so. So unapata nimeenda hiyo short, bado itabidi tena nimefanya job tena ndio ajilipe na zile zingine zenye sikumlipa. Sasa inabidi ilifika mahali tena mimi nikaona heri tu nihepe tu huyu mother nikakaa. Hakuwa ati ni mzae, ilikuwa tu ni mother tu but si age yangu. Ai, mimi nilikaa ile siku niliuza, mimi nikahepanga na doo zake. Mimi kuhepa na doo zake, niliendanga nikapata, nikaenda huko kwa optionia, nikachukuanga ka mattress. Nikaingianga kwa hao fulani ilikuanga hapo. Hao iko huko chini. Kaingianga hapo kwa hizo hao. Hao zenyewe ni za mbao na mbao zimetokana tokana kabla kujabomolewa sasa. Huko chini sasa venye barabara ilikuwa inapita. Wachana hii ya kitambo.
Yes.
Mbao zimetokana tokana, yani unapata hadi kuna mianya mianya hivi, baridi yenye inaingia hivi ni hivi, na saa hizo niko na mtoi mdogo. Saa hizo sina nini ya kujifunika. Nikaenda nikaomba mmadha mwingine beste yangu, akanipatia kitu light. Hata hii ni heavy, kitu light sana. Lakini tu nang'ang'ana nasema juu huyu amenisaidia tu na hii light, mtu sema thanks na kenye amesaidiwa na amesaidia nayo. Nikakaa kaa hapo. Dem mwingine beste yangu akaniambia, wewe unakaanga tu hapa. Unashinda tu nini, nipee 10, nipee mbao. Ingia, kuna mikiki yenye unaweza chapa. Mtoi wangu si akafikisha 1 month. Kufikisha 1 month. Kakaa tukakaa, bado ananiambianga tu tuende, but mimi roho yangu haitaki. But kitu tu iliniforce. Ni juu enyewe inafika mahali kabisa hadi matiti zangu hazina maziwa. Hazina kabisa, hazina. Nikaenda nikamuuliza, unaendanga wapi? Mtoi wangu aliacha kunyonya akiwa na miezi 4.
Kwa nini?
Juu naenda hiyo situation. Mwenye naachia, namwachia. Na saa hizo hiyo ndo amenibaia maziwa, lazima nitakuja kumrudishia. Na siko sure ndaenda nipate mstiri.
Mara yako ya kwanza amekutoa.
Mara yangu ya kwanza.
Nyonyo hazina maziwa, zimeanza kukauka because haukuli.
Ziliniuma. Ziliniuma. Juu ile maziwa yukua but itokangi enough kwa mtoto. Yukua maziwa iko. Yes, but itoki enough. But hizo siku zenye tumeromrom na yeye, matiti zikakuja hadi ikabidi tena nimeenda hosi nimebuy dawa ya kukata hizo nini? Hizo maziwa. Sasa hapo nimemwachisha maziwa. Matiti kabisa. Nimemwachisha.
Umeingia street.
Ne.
So mchana ulikuwa unafanyaje? Katoi utashinda nako, usiku utakaacha, na hii day yenye unapelekwa street ulikuwa unapelekwa wapi? Siku ya kwanza hujaizoea, wewe umezoea kundenga kule kwenye Mtindoa, lakini hapa sasa unapelekwa kukindwa.
Mtindo. Ya kwanza. Kwanza hiyo siku ya kwanza alinipatianga kanene kabuti short, hizi shorts hizi.
Yes.
Akaniambia, nilikuwa hiyo siku nilikuwa nimevaa dress. Dress ilikuwa inafika hapa. Akaniambia unajua ni aje? Hii ndio mtu huingia nayo wapi? Ndio mtu huingia job. Kwa hivyo tukiingia pale job, wewe ni ubebe hii handbag na mimi nibebe hii. Tukiingia pale, ujue sasa pale ni kuenda kuchange. Hizi ni kaa costumes za job. Umenishika? Akaniambia, ukishafika tu pale, change tu. Na position, ananionyesha position zote. But do yangu ya kwanza yenye nilidhokoma, Aliniambia ni ya kiwanja. Hata kabla sijatoka hapo, mademu alikuwa ashaanza kunivamia juu siku ya kwanza venye nilienda, obvious ukiwa mgeni mahali lazima utapiganiwa na wanaume wenye wamezoea hiyo street. Mimi mademu alinipiga.
Juu ya?
Mademu alinipiga. Juu hiyo siku wenye walikuwa wanakuja wanadu hivi, mimi ndio walikuwa wanadu. Mimi saa hizo inabidi tu niende juu nitafanya ni kitu sijazoea. Siku ya kwanza nikaenda, ya pili nilikuwa nataka kukataa. Nasikia mwili Nasikia mwili yangu imechoka, bado nasikia maumivu, nimepigwa.
Juu ya wo.
Uoga.
Siku ya kwanza kwani ulienda na wanaume wangapi?
Siku ya kwanza niliendanga na wanaume wanne. Wanne. Na wa kwanza tulikuwa tumesikizana, ameniambia atanipatia do ngapi? So 3. Kuenda ananipatia so. Nikachukua. Juu niko na ule mtoi.
Ashamaliza shughuli.
Ashamaliza.
Wa pili?
Wa pili alikuwa tu ni boy boy, alikuwa madawa zake. Huyo aliendanga kama ameenda hadi na do. Haya, watatu ndio huyu. Ameingia, ilikuwa bado hizo guest ni kazi kuwa poa. Huyo ni kaa alikuwa tu mpoa. Juu kwanza kabla hata twende, alikuwa ashanibaia kiroma, amenibaia kiroro. Sasa hiyo guest yenye tuliingia watatu sasa. Kumbe kuna mwenye amejificha chini ya kitanda, akitoa longi ameweka chini, yeye anasaksua. Sasa venye alianza kujinini hivi, nikaona ai, ati doa hana do. Hakuwa na akili ati kunaweza kuwa na mtu chini ya kitanda juu tumeingia watu wangapi. Kumbe hiyo room venye ukiingia hivi chini, kwa mabati hivi kuna akishaingia kuna mwenye yenye anatoka kama ameenda. Sasa akaangalia akaona tuko tu wawili. Do imeenda wapi? Tena huyo tena akaanza kukaa ni kana nishuku. Uo nilipata hapo nitoe do. Uo nilipata hapo nitoe do. Ndio sasa mimi kuinama hivi kuangalia chini vizuri. Ai, na ile shimo kwa nini imeenda wapi? Kumbe hapo ndipo hizo guest walikuwanga wame shazi making hivyo na wame make deal na wenye hizo guest. Ni za mtu wa mabati. Ni tudogo tunatoshana hivi na choo. Mimi hata ndio huyo mwanaume ende kuniingiza nilishindwa, kwani ananiingiza kwa choo? Kumbe ni ka guest tu kanatoshea. Hata hii bed ni kubwa, kanatoshea tu kale ka bed kadogo. Hivyo tu. Mama alikuwa kuingia nikaona squeeze. So mwanaume alinipiga vita.
Hii ni first day.
Alinipiga vita.
Na hii ndio kazi nitakana ufanye.
Imagine. So ilikuwa kabla yani nizoee. Nilipatananga na vitu mob. Mwingine nimepatana na yeye. Ananiambia, hey, unajua ni aje? We kwanza tu, si ni wewe tulikuwa na wewe. Si tulikuwa na wewe juzi. Si wewe ndio uliniibia. Hebu pita hii twende hivi. Inabidi tu tena nimeenda.
Mnaenda?
Si naenda, tunaenda tu bado kwa guest. Si amenipata kwa street.
Na humjui?
Na simjui, sijai kuwa naye. Si amenipata kwa street. Ati si juzi ni wewe tumekuwa na wewe ukaniibia. Hebu panda hivi juu. Very fast.
Na unapanda?
Ndafanya nini? Ndavumilia kupigwa na wanawake wenye wako hapo ni kukuchekelea na kuchekelea. Ni ma prostitute tu, ni malaya tu wako tu hivi na mafegi tu hapo wanakuchekelea. Wewe, wewe, enda ukalipe deni yenyewe. Enda ulipe deni yenyewe, enda ulipe deni yenyewe. Baada hata wakutetea. Sasa pale ukiwa pale, unaanga rafiki.
Eh?
Unaanga rafiki pale. Kwanza uko wewe ni mniu.
See, I think kuna pesa ya uwanja unalipia, meaning inatakana kumeintroduce kwa wenzako.
Sasa ya pesa ya uwanja mimi nilipigwa. Na pesa ya uwanja nilipigwa vibaya sana. Vibaya. Hadi kesho yake naamka najaribu. Ndaweza kuenda bado hiyo job, ndaweza. Bado best yangu ananikujia ananiambia nini? Jikaze, oga maji moto. Enda hata kwa best yako, omba tu mahali tu. Hata kama ni hii maji ya kuchemshiwa kwa saloon, uende mwambie tu aki nichemshie tu. Ndakuja hata kukupatia chwani nikikuja. Sasa inabidi jikanda tu vizuri tena tumerudi.
Unavaa ile mini skirt.
Mini nakwambia hata ukiinama hivi nini yote iko nje. Mini ukiinama matako inafika hapa hiyo mini. Na hivyo ndivyo wanaume wanataka saa hizo.
Ndani umevaa nini? Bra, chupi ama hakuna chupi?
Nimevaa tu thong peke yake. Si obvious uko job. Lazima utataka hii job yako. Mtu akikama anaona ndio kesho yake akikuja anasema, ah, kale ndio kalinipatia vizuri. Ananiita.
Ungali mgeni, demand iko juu, kila mtu anakudai. Hapa ndani ulikuwa una make sure aje mazee umejiprotect pia because ugonjwa ni mingi. Ulikuwa una make sure aje? Sasa imagine kama watu wanne mara ya kwanza wote walikuwa wanakuingia na CD.
Hao walikuwa wananiingia na CD. But kuna mmoja nilipatana na yeye alinionyesha yeye nimebuy CD ndio hii. Sasa venye tulifika huko juu, venye tulifika ati sasa ndio tunataka kuanza mambo yetu. Huyo mwanaume nilisikia ameichomoa, alinionyesha amevaa, akaichomoa na mimi sikujua. Sasa venye nini nikasikia hapana, hiyo kitu iko tofauti. Si nikamrushanisha. Ile kumrushanisha bado ni war. Namwambia si uvae CD, ananiambia nini? Si ni pesa yangu nakupatia. Si ni pesa yangu nakupatia. Kwa sasa tena unaona yenyewe. Unaomba tu God, unasema God, si unajua ni mtoi wangu natafutia. Wacha tu Mungu nizuie tu kila kitu.
Kuna vitu zinaitwa chira, huwa nasikia vitu zinaitwa chira ukilala na maybe wanaume wengi, maybe ukienda na wewe ulikuwa unafanyaje ukienda kukutana na katoi kako?
Nikienda kukutana na mtoi wangu, hiyo ndio ilifanyanga sasa nilimwachisha matiti. Sasa kuna mahali ilifika kakakua, kakadhoofika. Sasa ilibidi nimeelezewa tu bado na huyo tu best yangu. Kuna dawa zingine mtu hupewa ya kulamba. Hizi za kienyeji.
Za kienyeji.
Juu niliambiwa hii ni chira. Hii ukimpeleka hosi atadedi. Heri tu wenyewe umpatie nini? Umpatie hii ya kienyeji. Nikampatia. Kwanza hata hiyo time alishikwa na hiyo chira nilikaa bila kwenda hiyo job. Nilikaa juu naona naweza acha huyu mtoi wangu adedi. Mtoi ako tu hivi. Sasa venye nimpe hiyo dawa ya kienyeji ndio nikarudi wera.
Na katoi bado unaacha tu kule
Naacha baby care.
So mnakutana na mtoi mchana peke yake.
Nakutana tu na mtoi mchana.
Wakati unanyesha unafanyaje? Utakaa home utulie kiasi, ikuwe like mazee, sasa ni time yangu na mtoi juu unanyesha nini na nini, vitu kaa hizo.
Lakini juu sasa unaona mimi ile do yenye niko nayo ni do yenye itabuyia tu mtoi wangu tu maziwa. Umesikia nimeshamwachisha kunyonya. Sasa ilikuwa inabidi kama ni hata kama ni kladi kama hii na ni poa. Unapata nimeikatanisha krr, krr. Nimekunja tu vizuri. Nimeisunda hapo. Nashinda tu mtaani, nashinda tu mtaani juu enyewe ukinyesha ungeenda hiyo job nayo usingeenda mimi. Juu nilikuwa na umango sana na hapa tumbo.
Hii tumbo ya chini.
But kuna wengi walikuwa wanaendanga wakiwa hivyo. Juu unapata mtu ameka au ni wale sasa wako na do. Unaona saa mimi ndio nimeanza.
Ndio umeanza.
Unapata au ameweka OB. So unajua ukiwa na OB mwanaume kujua ni ngumu.
OB ni do.
Ile yenye inakaa hivi kama kalamu.
Watu wangu msini hukumu. I don't know it. Eh? They know it. Kale kanatupwa ndani kanakaa sponge.
Yeah.
Cotton like.
Inakaa cotton na iko na kauzi.
Kauzi. So kuna wenye wanarusha hiyo ndani.
Sasa hata yeye anasema haezi lala hadi aende hiyo job. Sasa mwingine akaniambianga siku moja, ai shika kaka kamoja piwe siku mbili nda, we tuende wira. We nilipatananga na msee mwingine. Huyo msee nakwambia hapa. Nilisikianga hadi niliwika. Na unajua hizo guest ni za mabati. Msee mwenyewe anataka kusikia tunawika. Sasa hapo ndio anasikia ako vizuri kabisa.
Jamaa alikuwa ameunga.
Ah. Mi hadi tangu hiyo siku mi hata saa hii ukanibuyia hiyo kitu inaitwa OB.
Kwani wakati aliingia ilikuwaje?
Si alisukuma.
Alisukuma.
Alisukuma ndani. Na hiyo kuisukuma bado kuitoa ilikuwa shida. Sasa hata nilishindwa ndaitoa aje. Niliendanga bado hosi bado kutolewa hiyo kitu. Si ati iliingia ndani kwa tumbo, but iko tu kwa pussy but huwezi ifikia.
Ndani. Na mwanaume the moment unalia anafikiria wewe unasikia suri.
Imagine.
Sasa hiyo mwanaume amekulipa pesa ngapi?
Sasa hiyo nimepewa wanchwani yangu. Sinajua tu mimi niko sawa.
By the way, nikuulize swali ambalo kila mtu huuliza. Niko sure watu wameumbwa tofauti. Kuna wale wakubwa, fupi, hivyo.
Ulikuwa unajaribu kumanage aje juu unakutana na watu tofauti tofauti?
By the way, mi nimepatana na zote, nimepatana na refu, konda, nono, fupi, nono, konda, refu, refu, nono, ingine imepiga kona, nimepatana nazo zote. Siwezi kudanganya. Juu ya nini? Juu ya tu ya life ya huyo mtoi wangu na mimi. Hata saa hii venye unaniona hivi, tangu hiyo mvua ikuje hapa, venye ilikuja hiyo mvua venye ilinyesha, mi saa hii niko na kladi ngapi? Niko na nguo tatu. Hata juzi ndio nimebuy tu skirt tuwili twenye at least najua ndaingia nato job. Hata hao hivi mi mwenyewe kuchange, kuoga mi naoga kwa shower, na change kwa shower
Ile ya kulipia.
nikienda masaa ya kuenda nalipa 20.
Unalipa how much? Au, ni kwamba hauna mahali pa kuogea mtaa?
Sina mahali pa kuogea, ndaenda kuogea mahali naacha mtoi wangu kwa baby care. Mi kulala nalala tu, mi hata nikikam mi naendanga tu base. Nikienda base mahali najua naenda nipige chwadi yangu, nikigojea masaa ifi, nikigojeanga masaa ifike, ai, naona mstiri ndio, niko na mtoi hapo, naona mstiri ndio huyu, naambia tu mtu, hata siambii mtu, namwachia tu kimaksudi.
Mtoi?
Ra, nimeingia dakika 2, nimeenda nimepewa robe yangu, nimerudi tena, nimerudi nimekaa,
Na mtoi ako wapi?
naenda
Mtoi umeachia nani?
mtoi tuko na yeye base.
Unaachia msee?
Eh, naachia mwanaume hapo. Si venye mtu upenda tu mtoi anamrusha rusha hivi. Naona si tumeshabonga na huyu, namwambia ni aje. Nikiona umetoka pia mimi nakufua.
Huu msee mwenye umeachia mtoi ajui unaenda wapi?
Ajui naenda wapi, anajua naenda kunyora. Sasa hivyo venye nimetoka ndio nimeenda nimefanya shughuli yangu na nimerudi.
Unakuja unachukua katoi.
Eh. Nakuja nachukua katoi kangu mimi. Tunatulia. Tena nakaa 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 nakaa. Nabaiwa steam, nabaiwa steam, nabaiwa steam, nabaiwa steam. Zinanishika.
Katoi kamekula hiyo time.
Katoi saa hizo. Nimekapatia chapo choma. Chapo choma nikikapatia tu ni hivyo.
Mama, wewe mtoi wako wewe huonana naye mara ngapi? Ama mtoi wako hukulaje?
Mtoi wangu sana sana ni upata huyo mother most of the time. Mi humwambia, mi nikuachia hii mbao, kama ni do ndakupatia kesho asubuhi. Juu sahii sina do. Do yenye nimekuwa nayo ni hii ya kushower, ya kuingia shower ndio niingie job. Hata mother mwenyewe namwachianga mtoi, anajua tu yenyewe job yenye tu mi naenda. Juu hata akiona tu nikikunja tu vitu twangu nikiweka kwa bag, anajua tu ni job gani naenda.
We, my guys, you listen to story, kuna zingine pia unasikianga, hii hujaisikia. You see, just listen but don't judge her because she really needs you, she really needs me. And today I'm here doing her story like brother yake. Tunaweza ongea tu tukiweza kushare, tuweze kujua ni changamoto gani hizi ambazo wanapitia. Mama, kwa street wewe huwa una feel manze, nikapata tu manze, nikapata mwanya, mi naweza tamani kutoka hii street?
Mi hutamani sana sana sana, but sahi siwezi juu sasa hata nikiacha kama ni hizo manini zangu hizo maID manini, sahi hata siwezi pata job. Sijui ama ilienda na maji ama ni nini, hakuna kitu yenye iko. Hata sahi hakuna job naweza tafuta. Sasa hiyo job nilikuwa nafanya juu sasa hiyo niko na mtoi. Juu kama singekuwa na mtoi ningekuwa tu bado sahi niko kwetu nagojea venye ndaipata job siku moja. Mi aki nikapata tu wenyewe hii chance tu niondoke tu kwa street, naweza sikia tu poa sana. Naweza thanks God juu mimi nimepitia vitu mob mob sana. Mi feel tu hivi sikia hapana, but ilifika tu mahali nikasema tu so okay, ndafanya nini? Ndio mtoi nishambring. Mtoi atakula ikuwa sikuwa napenda, but ilifika ikakuwa ni job yangu duni.
Damn. It's okay mama, kaza kamba, itakuwa sawa. Okay? God akona reason. Na kama kweli uko very true that wewe unakuanga addictive na mambo na kulala na wasee. Yani ni kitu ambacho unafurahia kulala na wasee.
Si furaha yangu ni do.
Ni do ndio nilee ule mtoi wangu. Sasa hii venye unaniona hivi, mi sina keja, siwezi kudanganya. Sina keja kabisa. Sina. Mi nioge kwa shower, life yangu tu ni hivyo hivyo hivyo. Tangu vitu zangu zininiwe na maji, hiyo mvua ya juzi, sina mahali ati naweza jisunda. Sina. Labda sasa huyo madha, na huyo madha si ati atatusunda si wote. Anisundia katoinda kama nikukanje kesho. Hivyo tu.
Kukula.
Kula tu, si ndio tu kubahatisha. Nikienda nipate. Lakini most unapata mi sikuli juu niko na stress mingi. Napata mi niko poa. Ule mtoi wangu akipata na nikanje ule madha. Nasikia niko poa. Nasikia niko poa. Kukula ni just once once. Hata hii si mwili yangu venye unaniona hivi. Nilikuwa mbig. Kuwa mbig sana. Lakini juu ya stress. Sikuli. Kazi yangu tu ni hapa. Nikukata tu nikifikiria tu venye naenda kupatana nao majambazi huku.
Oh yeah. Ushai jikuta kwa situation whereby umeenda unafikiria uko na customer mmoja, kufika unapata manze wase wamekupangia kikosi?
Nishaipata. Nishaipata watu watatu. Kajaribu ile nang'ang'ana. Sasa nitang'ang'ana.
Mlitoana wapi? Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi. Sasa mimi si nimeenda venye tu nimezoea kuenda. Nishaenda na huyu, nishaenda na huyu na nimeenda na huyu. Kumbe ni watu wote wanajua na mimi sijui, si mimi niko job. Sasa na mimi niko job. Yeye ananipea kenye ananipea na mimi nampea kenye nafaa nimpatie. Sasa ikakuwa yani wanaona ni kama mimi na wa double deal. Mimi nikawauliza na wa double deal aje na si tuko biashara. Sasa ikakuwa wote wamenivamia na ikakuwa ni hivyo. Na hata hawakunigea do hata hiyo siku. Na wakanipiga watatu.
Tan. Kila mtu anaingia na kutoka.
Na wakanipiga wote watatu.
Damn. We. We. Mama, umekaa street miaka ngapi?
Kwa street sasa niko naenda kumaliza miaka 4 sasa.
Saizi umefikisha miaka ngapi?
Sasa niko na 23.
We. We, wakati ukigrow kila mtu anakuanga na mafikiri yake, nataka kufanya kitu fulani. Wewe wakati ukitoka chini ukigrow, ulikuwa unajuanga siku moja utafikia life kama hii?
Sikuwa najua, hata nilikuwa nasemanga tu yani when ile siku yani ndaikuwa tu mkubwa. Natamani yani tu mimi nikuwe tu mtu mwenye ana helpingi watu, mtu mwenye yani tuseme yani kama sisters hivi. Nikuwe tu hivyo, venye tu mimi ni mroho safi. Mimi hata roho yangu ngumu ilitokea kwa hii story. Ndio nikuje nikuwe na roho ngumu ilitokea kwa hii story. Nini yangu hata kuzaliwa kwangu ilikuwa nisaidiange maskini nini. Yaani nikigrow nikuange tu nikiona huyu ako anaendelea hivi nampeleka hivi, anaendelea hivi nampeleka hivi. Nikikusaidia ukianguka bado ni shauri yako, bado nilikusaidia. Nilikusaidia. Sana nasikianga tu wenyewe mi kwa hii life naonanga ikiwa hard. Ni hard sana.
Unajua still you can make it. Unajua bado uko na nafasi, miaka 23 ni wewe kuamua. Leo hii tukaamua tukutoe pale street, Mungu akusaidie ukuwe na maisha mzuri. Uko tayari kusaidia wasichana wenzako kutoka kwa street?
Vizuri sana. Na hata wengine wadogo wangu nawapeanga advice. Kaa wenye sahi, kaa sahi madem. Sahi unapata mwingine ako 13 years amepotea kwao. Unaenda unamshika unamwambia ni aje. Pia mimi naonanga hii maisha ni ngumu kwangu venye nilipoteanga kwetu. But mimi sikupotea kwa kupenda. Nilipotea juu madhe kunitusi, ona hata hii ndio hii mimba, hata huwezi jua ama ukimwi ulipata. Namwambia mimi nilikupotea kwetu, sikutaka kwangu. Ni juu natukanwa na mama, lakini wewe umepotea kwenyu.
Umekuja street.
Umekuja hata si street. Napata yani venye naingia kwa mabezi.
Yes.
Venye saa nimerelax nimeingia kwa mabezi niko na mkidi wangu hivi.
Yes.
Napata kadem ni kadogo kanapiga steam. Nikauliza, Wewe haki, ukajua ile maisha nimepitia wewe. Ungetamani kukua kwenyu wewe. Ai, nini? Sasa
Na mtu kama huyu ako na 13 years na ako kwa steam. Wanaume wangapi wanaenda na mtoto kama huyo?
Haya, sasa unajua watoi wanakuwa na mwili kubwa mapema. Mi by the way, mi hata hiyo time hata huyo mjamaa akinirape ndio nilikuwa nimeanza kutua tule tumatiti tule tunatoshananga hivi. Sasa unapata mtoi ako 13 years unapata ako na matiti kubwa hata kukuliko. Sasa watoi wana grow. Sasa hata mwenye sasa ako na hiyo miaka yangu sasa. Ai, unapata ule mdemu anakaa ni big zaidi kuliko.
Na ndio mnakutana na wao hapo pa kukunywa pombe na nini.
Tunapatana na wanaona ni kaa tunatoshana. Ukipe mtu advice, by the way mimi naweza penda ku advice mtu, but unapata wenye una advice, yani wako na vichwa ngumu. Ni vichwa ngumu sana. But unamwambia ni sawa, but one day one time utakaa mtu kukumbuka nilikuambianga kitu kama hii. Sasa mimi life napitia, but juu unaona ni mtoi, hauwezi mwambia job yenye unadu. Uanze kumwambia ati mimi naendanga hivi, ataanza tena pia yeye juu asha lost kwao ne oh.
Yeah.
Kwa hivyo kuna janta yenye watu huenda. Pia mimi wacha nikajaribu hiyo janta. Siwezi taka mdemu apitie venye ni upitia mimi. Na anapitia saa hizo ana kitu yenye inamfanya apitie. Siwezi taka. Ni wengi wako kwa street wanafanya hiyo kazi. Na hata wana hata kitu yenye wanafanyia.
Wanaenda kujibamba.
Kujibamba tu.
Mnakutana wote kwa hiyo street. Wenye wamejileta kujibamba na wenye wamejileta kutafuta.
Kuna wenye wanatafuta.
Juu ya watoi.
Kama mimi natafuta. Kama mimi natafuta.
Sasa tukasema leo hauingii street. Leo tunaenda tukufanyia shope, tukufanyia hivi na hivi, tukubadilishie ka life kidogo, tukubadilishie mtaa. Wewe unafurahingi kukaa ghetto?
Siwezi furahia kukaa ghetto, na hiyo si nini yangu, hiyo si furaha yangu. Mimi hadi ni furahia tu. Kwanza venye ati ni ukaa hivi na nakaa hivi naona tu movie tu peke yake, tu movie mi ulia. Naona venye mtu anatreatiwa nini nini, mi ulia. Na naona mtu mwingine venye huwa anatreatiwa vizuri, huku anatreatiwa hivi. Mi ulia vibaya sana juu nikiona vitu kaa hizo naona kwa movie ni vitu nishaipitia. Ni vitu nimepitia.
Wewe unaweza taka kutoka ghetto
Vibaya sana. Hata sitakangi maisha ya huku but juu sasa kwanza saa kama unaona saa kali kikaa huku. Kuna wenye unasikianga wamejiunga ka kikundi. Yoria. Yoria. Nakumbuka kuna msichana nilikuwa nakupatianga story yake ndio ule. Sasa hadi unapata hata nikikam huku labda ni best yangu anakam hivi na nduthi, tupite kaa tumepita kaa niko na shughuli ya huku.
juu unajua watakubonga.
Tupite kaa tumepita, lakini si ati nitembee hivi mguu. Juu ni wangapi watani point? Ni wengi.
Masnitch.
Wengi wenye unapata si wa mama, si wa baba. Huwezi jua ni wapi. Mimi hadi nilikaa mingi hata hii kitu, hata saa hivi venye unaniona hivi nimekaa hapa. Nimekaa hivi juu ya story yenyu. Na huyo mdem ndio amenikamia akaniambia, by the way nimeona mimi siwezi kuacha kulingana na venye umekula hii shida. Kama tu peane tu shida yako. Na uone God ama atakusaidia.
And indeed, imani yako ikakuwa fulfilled. Mungu wako ambaye amekuleta hapa leo hii.
Hadi nilikuwa nimekataa. Nilikuwa nimekataa. Akaniambia wacha. Namwambia mimi naenda kulala. Na naenda kulala base. Naenda kwa base ya mokoro mwingine hapo ya Chwadi. Niende nimwambie ni aje. Acha nichekele hapa kidogo, nichukue mkidi wangu. Tuende tulale.
Mulale.
Sasa hata saa hii hata mtoi wangu mwenyewe.
Sasa mnaenda kukula. Okay, sasa umetoka street, si ndio?
Mi hata nitangi mama.
Yo.
Anajua ule mwenye huyo wa baby care ndio mama. Juu ya kuzoea kumwacha.
Anakuitanga jina yako.
Yeah. Anitanga Joy. Hivyo tu. Anitangi mama. Hata akiniona hata nikimbilia tu, ah, Joy, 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 Joy umekaa. Tuende base ya huyo madha mwenye ni understand na nijua. Tukae hapo, ni bleki kidogo. Bleki kaa nimeshika tu mkidi wangu ni bleki. Bleki. Ah, si nimeweka alarm. Masaa niamke. Nimwambie ni aje. Wewe mpe kiroma tu yenye umepika, we tutaonana kesho. Niende nioge kwa shower nini ni change. Kaa nimeenda.
Hivyo ndivyo sasa mimi niishi hiyo life. Sinanga hao.
Unaishi life ya ndege, kanyoni.
Kitu ya kwanza sina hao. Ndio hiyo ilibebwa na maji. Vitu zilibebwa na maji. Hata zikuwa vitu juu ilikuwa tu ni ka mattress tu hivi. Venye ilikunyiwa tu na hizo ni sewage. Nasema sitachukua.
Kwa maisha yako kuna kitu ushaifanya ukafurahia, nimefanya kitu fulani kwa life yangu ikabadilika? Kuna kitu ushaifanya ama hakuna? Ukasema, "Hey, mazee, leo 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 yenyewe siku nimekafunga, siku imekuwa fiti."
Sijai kafunga. Juu do yenye napata, unapata si nimebuy ka shopping tu kadogo na achia huyo mother. Saa hizo nimebuy ka sabuni, tuseme hata kaa ni soap, hii panga soap. Nimembuyia ya 30 bob ama ya 40 bob. Haya, ndio huyo nimebuy tuseme hata tu pampers tuine tutano. Si ati ni kila siku unapatana na mtu.
Kuna siku kuna gadha
Sasa wengi wenye unapatana nao ni wenye wanakuumiza. Wenye wanakulipa ni wachache. Lakini wewe unapatana na mtu face mzuri. Unaona yenyewe huyu si mbaya. Ingia hapo ndio utajua. Ukitoka hapo unatoka ukicry. Na utapiga mwanaume. Ashamaliza shughuli yake. Huwezi mpiga. Saa most of wenye unapata wanakulipa ni less. Unaweza pata watu wawili, watatu. Na labda hata si pesa ya maana. Unapata mwingine hata ilikuwa akulipe so mbili, amekulipa chwani. Mwingine amekupa so. Unapata umetoka hapo usiku mzima, umetoka na 250. Usiku mzima.
naye mtu amekushughulikia proper,
Vizuri. Na kuna mwenye sasa hata akiingia na alikuwa amesema ni hiyo moja. Hata kama ni hiyo so. Anakuchapa zikiwa ngapi? Zikiwa mbili na hataki kusikia. Mbili. Na saa hizo si mtu, si kama mtu hivi, ni kimtu.
amebeba
Na bado unambeba hivi unasikia ni mzito. Hata hiyo mwili yako ni ndogo. Tunabeba unasikia utafanya?
na lazima upambana naye.
Utafanya nini ukienda kuondoka na kupiga nini moja supu? Hapo tulia. Inabidi umetulia. Ni yake mi life yangu ni hard. Life yangu ni hard. Hard sana.
It's okay mama.
Nasemanga tu God.
Naona unapenda Mungu, unajiombeanga sana. Sometimes do you pray ukienda kazi, unajiombeanga?
Mi huomba na naambia God anisaidie. Si kupenda kwangu. Kitu hata unipe hopes. Kuna time by the way nilisikianga malaya mwingine best yangu akitukana mtu. Akamwambia unaturingia na malaya ndiye alioshanga Mwenyezi Mungu mguu. Unasikia? Hivyo ndio nilisikianga malaya mwenzangu akiambia huyo mwingine. Sasa mimi yake mimi ulia tu oh God, oh God, oh God. Mimi sijaikosa hata nikienda sijaikosa. Hata sasa ni tukikaa hivi nimesema God. Yenyewe kaa ni nini yangu ni chance yangu imekaa. Acha niende. Juu nilikuwa nimekataa kukaa. Kitu ikakaa kwa roho nikasema acha tu niende. God wewe nisaidie tu kaa ni chance yangu. Kaa ni kusema tu story yako yenye umeishi. Si ati ni mtu mwenye ati anatoka ati nini nini nini. Ati anaenda ati kukuanika anika ati oh huyu mdemo. Nimesema ni sawa. Acha nikama hata kama ni kunianika, nianike na nisaidike. Hivyo tu. Juu mimi yenyewe ni mahali nimefika hapa.
It's okay watu wangu.
Ilikuwa imefika hadi mahali nataka kujimada. Malaya mwenzangu akaniambia hapana. Juu nimekaa nimepitiwa. Kwanza nimepitiwa na msee mwingine hapo na mwingine na mwingine. Alafu mwingine saa hizo ameshapiga hadi relay chini pa. Bahati mzuri haikunipata. Mi sasa nilikuwa hadi nakosa kwenda kwa hizo street.
Ni customer na amekuja na bunde.
Ni kama alikuwa ananitaka chaba na mimi sitaki kuacha ile job juu nimeona yeye ni mthagi, unaona? Nimeona yeye ni mwizi. Na yeye ananitaka chaba. Ai. Nikasema hapana, siwezi. Na yeye venye alifanyanga hivyo, mimi nilikaanga siku kaa tatu siingii job. Nikaambiwa acha kuogopa. Ule mzee hata siku hizi akam.
Damn. We, Joy, tunakupenda. Unajua hivyo. Tunakupenda. Mungu anakupenda sana. Bado unakaa karembo, bado unakaa beautiful. Imagine ni life inakupiga hivi. Wewe ni msichana mwingine mrembo sana. Ungali mali, ungali kitu.
Sasa kichele ikiingia mama, ukiangalia hii video miaka ambayo inakuja, if indeed you are going to change your life, kama umekubali kwamba unaenda kubadilisha maisha yako, kuna mtu anakuwatch saizi. Kuna Wakenya wanakuwatch, Watanzania, wa Uganda, Afrika, majuu wanakuwatch saizi, na umeweza kuwapea tumaini la maisha. Kuna mtu analala vizuri mahali yako, watoto wake wanakula vizuri, watoto wake wanaenda shule nzuri, lakini we Joy hauna hata makao, hauna hata food. Sasa ukitoka hapo unaenda kukula.
Sijui kenye sasa ndaenda tu kwa Baesa, kwa base.
Ukitoka job leo umeingiza ngapi?
Oh, kutoka job ama nikitoka hapa saa hii?
Ukitoka job leo, wakati umekuja asubuhi ulikuwa umepata do ngapi?
Nikitoka job nilikuwa tu na soo 3.
Hii ni watu wangapi umeenda na wao? Leo umepata customer wangapi?
Wanne.
Wanne. Na kila customer alikuwa anakutolea ngapi?
Kuna mwenye alinigei so, kuna mwenye amenigei wanchwani, kuna mwenye amenikausha.
Na ni life. Kuna msee sahii anakuwatch Joy, we unataka tukusaidiaje? Manze mi naweza taka utoke street. Manze sioni life yako ikiwa ya street. You look good, unakaa fiti, unakaa dem kitu. Saizi kichele ikiingia hii life yako itabadilika. We una feeling unaweza fanya nini?
Mi kitu ya kwanza naweza penda tu nitoke tu area, hata kaa sitaenda mbali sana, but nitoke hii ghetto. Hii ghetto si fiti.
The more unakaa ghetto, the more maisha inaharibika.
Hii ghetto si poa. Juu sasa hadi mtoi wangu ni boy.
Unaweza amua
Juu saa hii unapata kama mtu anakuibia simu kama hii, unapata most hata umeibiwa kasimu kama haka na mtu. Sasa mtoi wangu ni boy. Mtoi wangu ako karibu kufika mahali kaa hapo. Hata bado wacha hivyo, ningekuwa hata na mtoi demu, singependa kumlelea hii ghetto. Juu ya nini? Juu ya hizi vitu. Hiyo kitu inaitwa mlele na chang'aa. Hizi vitu tu zina mabangi nini, staki mtoi wangu aguzane na vitu kaa hizo. Hiyo ndio nasema yenyewe mimi nikatoka tu hii ghetto naweza furahi sana. Ile hata kuvisit naweza tu kamingi tu kuvisit tuseme hata kaa ni once.
We mwenyewe una feeling ya kufanya job gani? Job gani unaona manze mimi nikapata naweza fanya, nikapata kitu fulani mimi naweza fanya msee.
Naweza penda tu, mi napenda hizi nini za madem, hizi madress za madem. Hizo madress unapata zingine zinafungua belt huku, hizi slippers za madem za chini flats. Hizo ndio naweza taka.
Uko sure saizi mtu akikuja aseme akusupport utafanya?
Nitafanya. I will.
Hautatuangusha?
Siwezi.
Hautaona mazee wacha nitoe niende nitafute, umeita chwadi ama umeitaje hiyo pombe ya mtaa ya changa changa changa, unaitaje changa?
Chwadi. Chwadi.
Chwadi. Hautaenda mazee sasa amekuangushia kichele, uwe ujikute umeingia chwadi, umejisahau.
Sitajikuta. Sitajikuta. Sitajikuta na sitajikuta. Kitu ya kwanza.
Si tunataka kukusaidia. Manze, hata ni chwadi, sare kiasi. Kuna venye tu unaweza sare because so unataka life fiti.
Yeah.
Life fiti ni decision ya kumake kutoka kwa moyo wako.
But kitu yenye inafanya nikunywe au ni understand. Ni feel.
Nimekuelewa. Ni I know mama.
Ni feel.
I know, I know, I know, I know.
Sikupenda kwangu.
Wewe asubuhi, so kama saizi utatoka hapa uende upitie chwadi.
Sasa nikitoka hapa. Sasa nikitoka hapa naenda tu ni doze tu kiasi. Hapa base nikae tu hivi chini.
Yes.
Ni doze niamke masaa ifike. Hata kuna mahali pengine best yangu alikuwa ameniambia mchana, kwa mchana huko tao. Kuna jita ukienda na tsunami, unajua tsunami?
Yes.
Ngara. Kuna base kuna wanawake wanakuanga hapa but wanadu hiyo job mchana. Sasa alikuwa ameniambia sasa baada hata ukitokanga huko kwenye umezoea, wewe kujanga huko mchana, but unajua ukiingia mahali ukiwa mniu bado naogopa nikikumbuka venye nilianzanga na huko kwa kwanza.
Bado naogopa. True.
Hey, naona tena huku tena na ni tao. Kwa si ndapigwa chupa mingi.
Cha muhimu umetuambia kwamba nimeelewa. Chwadi unatumianga wakati manze lazima upige hii kitu ndio uende kukutana nao madhegi.
Ndio niweze kuwa face.
Lakini
Nikiwa niko sober, hata hiyo job siwezi tu.
Unaonanga ni aibu.
Sana, lakini nikiwa matings. Hai, nini kama? Twende.
Tuingizie.
Haya, na yeye mtu akiona niko matings, mtu mwenye sasa najiona ni mauru. Niambia nini wewe, hii kitu ulipewa bure.
Da.
Ondoa hapa, anipei kitu.
It's okay mama. Si leo tunataka kubadilisha life yako. Maisha ni yako, maisha wewe na mtoto wako. Angalia mahali ambapo umetoka. God amekutoa mahali kwingi kwa vifo, kwa vitu hatari hatari. Lakini uko hapa saizi bado una smile hivi. Kuwa na tumaini kwa maisha kwamba siku chache ambazo zinakuja Mungu atakuonekania. Sawa?
Amen.
Usikufe moyo, right? Mtumainie Mungu. Tukianza kuomba ulilia ukisikia Mungu anatajwa. Na kwa kweli ulitoka kule kwenye ulikuwa kwa kuwa na imani kwamba ukikuja kwa show yetu, by the time tutakuwa tukiupload, by the time itakuwa inawachiwa na wasee, wasee watakam through. Kuwa na ile imani, unaenda kusaidika.
Amen.
Sawa? Mi nataka next tukikuja unaniambia, hey, T mazee, ebuka chini kwanza. Unanibafua vibaya. Na mazee leo tunaingia Chicken Inn. Unanibafua vibaya. Unanibondesha. Na niko sure inawezekana, sawa?
Napenda hivyo.
Na itakuwa hivyo. So nataka, uko na simu?
Niko na simu.
Umeiregister kwa majina yako, majina yani?
Kwa jina zangu.
Majina zako.
Yeah.
Nataka utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa hiyo nambari ya simu. Namba yako ya simu ni? Oh, sawa, sawa. Unakafungua.
Aya, namba ya simu.
Namba ya simu tupe.
0768 24 31 66.
Rudia tena.
0768 24 31 66.
Majina?
Josephine Waithera Waithera.
Josephine Waithera Waithera. Jos, God anakupenda. Watu wangu wanaenda ku reach out. Kuna wenye wata reach out wakiwa na intention nzuri, kuna wale watafika pia wakiwa na intention mbaya, kuanza kukuomba, kuambia, hey, manze su nitumie picha yako ama kuja mahali fulani. Usiende mahali fulani ambapo umeitwa kabla hujajua ni nani anakuita, ama enda na best yako, sawa? Mtu asikupigie tu simu uende, sawa sawa. Kitu jingine, jipende we mwenyewe.
Yeah.
Watu wangu wanaenda ku reach out, watu wangu wanaenda kusalamia kidogo. Mwenye atakutumia 50 bob, 100, 1000 bob, jipange, sawa sawa.
Yeah.
Ndio next time upate kanyumba muweze kukuwa na usingizi. Hata wewe unataka kulala kama watu wengine, so unataka kuishi maisha kama watu wengine kule nje. Exactly, Mungu anaenda kukutimizia, sawa sawa.
Yeah.
Asanteni sana watu wangu kwa kuweza kumsikiza Jos kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Imekuwa so hard kuweza kuisikiza story yake. Usimhukumu as show, we say we listen, we hear, but we don't judge. Imekuwa story yake Josephine all the way from Sinai, Nairobi County. Ukiona story kama hiyo unaweza nipigia simu. Nambari yangu ya simu ni 0748124597. Majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Subscribe, like, comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.